Tena nakwambiaje, ogopa matapeli. Kiwewe ana duka. Unaweza kukuta duka limeandikwa Kiwewe tunauza sanda. Kimbia. Yesu wangu na Maria. I can't believe my nose. Dar es Salaam boni here. Of course. Kuifumua simu na kuifunga. Yani simu inafunguliwa inatolewa utumbo. Angingu ndifongete lambakikuko kaponyuku ndangashtu kwa machale kumchesa. Bwana Mchaga wa Kishumundu Kiwewe, Mchaga ambaye sina duka jijini Dar es Salaam. Ukiona duka limeandikwa Kiwewe, ogopa matapeli.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na blaza yetu bwana blaza Kiwewe, au sio bwana, anafahamika kama Kiwewe, lakini pia tutafahamu mambo mengi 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 sana kuhusiana na Kiwewe, ameanza vipi, au sio, kazi ya sanaa, lakini pia jina lake hilo la Kiwewe limekwaje kwaje. Ungana nasi tuweze kumsikiliza blaza yetu. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa. Kiwewe hapa Mchaga wa Kishumundu baba Solomoni. Unaambiwa ukiona ngedere mjini ujue ukafugwa. Na mjini chabule ni salamu Yesu wangu na Maria. I can't believe my nose. Unaambiwa kujenga ukweni sasa umejenga kwenye hifadhi ya barabara. Muda wote inabomolewa.
Muda wote inavunjwa
Inavunjwa. Kwa nini ujenge ukweni?
na kiwanja sio chako.
Kiwanja sio chako cha ukweni, unaenda kujenga unashusha bangalo. Unakuta vitu vinabomolewa. Unaambiwa mchumba asomeshwe. I can't believe my nose. Mchumba asomeshwi. Ama mpenzi.
Someshwa.
Utajuta. Mwisho wa siku anakuambia nimepata wangu mwingine. Nafanana naye, nitaendana naye. Wewe unakuta umetoa mishiko, mitonyo, maukoto free.
Bwana anaitwa Kiwewe bwana.
Ya Mchaga wa Kishumundu. Karibu sana.
Okay, sawa. Blaza, tunataka tufahamu kwa ufupi tu jina lako halisi unaitwa nani, lakini pia Kiwewe limetokana na nini?
Jina langu halisi naitwa Robert Agustino. Na jina la Kiwewe limetokana na usanii tu. Nakumbuka kipindi hiko nilipokuwa kwenye makundi ya sanaa underground kabisa, au sio mzee? Ile ilikopo kwamba mwalimu anakupa homework, kila mtu aje na jina lake ambalo litakuwa famous, ambalo litakuwa ndio watu wanakufahamu, sio Robert. Maana Robert ni jina ambalo lipo kwenye certificate ya kuzaliwa. Umeona, lakini unatakiwa upate jina unique ambalo Watanzania, watu mashabiki watalizoea na watalikubali. Kwa hiyo tulivyopewa homework ile, mimi kipindi hiko nafanya mazoezi Tabata Soba, Bima, Tabata Bima, St Mary's kwa pembeni hapa. Kwa hiyo mimi nikarudi na ile homework ya mwalimu kwenda nafikiria nitafute jina gani. Automatically nikashushiwa tu jina, nikasema Kiwewe. Kwanza mwenyewe nilicheka. Kwanza pale mimi nikacheka. Hili jina kweli litakuwa baya. Kwanza nikasema hili jina litakuwa baya na mwalimu atalikataa. Jina gani? Jina Kiwewe. Ni mama star, kuna mtu star ataitwa Kiwewe. Lakini mwisho wa siku tulienda kwenye kikundi kesho yake tukakutana na mwalimu, mwalimu akasema kila mtu jina lake, mimi wakataja mimi nikawa kama mwisho mwisho. Nikataja mimi bwana naitwa Kiwewe, watu wakacheka. Sasa jina gani mbona linachekesha chekesha? Nikamwambia ndio jina ambalo nitakuwa nalitumia hilo. Basi pale mazoezini wakaanza kutania Kiwewe, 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 mwisho wa siku likakua jina la Kiwewe. Lakini ilivyokuwa zaidi, nilipotoka nikaingia kuna kundi linaitwa Splendid ambao likopo Ilala pale, mwalimu alikuwa mwalimu Kasim Twalibu Ilala pale, ambao kipindi hiko ndo alikuwa Dude, Sheikh Budi, Mau, Mtanga, wasanii wengi walianzia hapo. Kwa hiyo mimi na pale nilienda kujiunga na nilivyojiunga pale, yule mwalimu wa pale ambaye ni mkurugenzi kwa sasa hivi ni marehemu Mwalimu Kasim Twalib, akasema inabidi uanze kusoma hapa, usomee sanaa na usome na Kiingereza kidogo. Kwa hiyo tukaingia kwenye kozi pale ya masomo. Kwa hiyo nikasoma, mwisho wa siku akanisajili kwenye kundi lao pale pale. Nikafanya fanya, lakini kwa bahati mbaya waliondolewaga ITV. Kipindi kile ITV ndio wanarusha michezo yao. Sikubahatika kuonekana kwenye TV. Nikasema safari yangu ya mafanikio lazima nisonge. Nikatoka pale. Kipindi hiko Doki alianzishaga kundi lake lilikuwa linaitwa Get Well Generation Arts Group. Kipindi ametoka ITV mambo hayo. Akaanzishaga kundi lake, mimi nikawa wakatangazaga kwenye magazeti, vyombo vya habari kwamba wataji wasanii.
Kuona mimi nika kiingilio ilikuwa 4000, fomu 4000, 4000 kipindi hiko 2000 kama na tatu hivi. Ilikuwa 4000 unasindikizwa na familia au ukoo kwenda kuchange, unaambiwa ka change 4000 ni nyingi. 4000 afu ilikuwa mali 2000 mbili zile makubwa, makaratasi makubwa yale. Yaani ukiweka mawili ukiweka unakuwa kama shuka. Basi bwana nikaenda pale nikachukua fomu shilingi 4000, nikachukua fomu kwa Doki pale. Mwisho wa siku akatupangia siku ya interview, tukafanyia pale kipindi hiko ilikuwa inaitwa Afri Center, Ilala pale Afri Center. Sasa hivi pale Afri Center pale sasa hivi kuna Shell pale. Yaani inaangaliana na Lamada hapa, Lamada Hoteli. Kuna kwa hapo kuna ukumbi, kuwa na baa kubwa sana. Kwa hiyo tukafanya interview pale kwa watu kama 700 hivi tujitokeza.
Wengi.
Wengi wengi walikuja aina watu tofauti, yani huku kwenye watu wengi unakuta na kuna watu aina tofauti. Kwa mwisho wa siku tukafanya interview, tukapita, nikapita kwenye watu 700 tukapita 63, watu 63. Tukapita, tukaanzisha pale Dokia akaanzisha kundi na tulikuwa wengi pale, ndo nikaanza kuwajua wake Masanja, mkandamizaji walikuwa pale. Kipindi kile kulikuwa msanii mmoja alikuwa anaitwa YP, alikuwa anatokea kwenye kundi la nani TMK YP, YP na Y Dash. Kwa hiyo pale YP naye alikuwa msanii, marehemu YP alikuwa msanii wa maigizo, kukutana nao pale. Basi tukafanya fanya, mwisho wa siku na Mama Kawele yule, Mama Kawele wote kopo pale. Kwa hiyo tukafanya fanya sanaa, mwisho wa siku ile kundi limevunjika. Kwa hiyo mimi nikasema hapa nataka harakati za kuendelea maisha yangu, ni kwa mimi ni sanaa tu. Kwa hiyo mwisho wa siku 2005 nikatafuta pesa nikaenda kujiunga Kaole Sanaa Group. Sanaa Group Kaole hiyo enzi hizo sasa. 2005 naingia Kaole. Hela yenyewe tena nikopo kiingilio 20,000 lakini nikopo sina. Kwa hiyo nikabidi nikamtafuta jamaa mmoja anaitwa Neville Meena. Neville Meena kipindi hicho alikuwa Star TV. Kwa hiyo nikamtafuta nikaenda kumuomba, kaka naomba unisaidie 20,000 ili nikajiunge na Kaole. Kweli akanipatia, nikaenda kujiunga 20,000 pale. Of course ndio, yani pale ndio walipoanza kuibua talanta yangu ya usanii na kipaji changu. Kwa hiyo pale nilipoingia kukutana na kipindi kile Marehemu Kanumba alikuwepo, Mwalimu Lei, Vincent Kigosi, Kemi, okay, Mama Nyama yao, wasanii kibao. Kwa hiyo nilivyoingia nikawa underground. Mwisho wa siku lakini walivyoona kipaji changu waliamini kipaji changu, akanipaga nafasi kwenye mchezo walikuwa ITV bado kabla ya kuhamia kipindi kile ilikuwa inaitwa TVT. TVT ambao kwa sasa TBC1 TVT.
Na wakati huo unatumia asilimia kubwa vijana wa sasa hivi ambao wamechipukia kwenye sanaa, wengi hawajaenda kusomea, lakini pia nyinyi wakongwe bado mnaendeleza. Unahisi kitu gani ambacho kinawafanya nyinyi muendelee kuonekana licha kwamba vijana wengi wamechipuka kwa sasa hivi?
Kwanza kikubwa ninachotaka kusema kwamba ni ile kwanza kuipenda kazi yako. Uipende kazi yako na ujue unafanya nini. Na kusomea kuna kuja tu kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu mwingine pengine hana kipaji hiko cha kusomea kitu, anataka tu kuigiza kibubububu. Lakini sisi wa zamani kwamba tulikuwa tuna miko, yani tunajifunza sanaa tukiwa sehemu, tukijifungia sehemu, tunapewa miko sanaa iweje. Ndio maana kila siku tulikuwa tunakwenda mazoezini, Jumatatu mpaka Ijumaa tunakwenda mazoezini kujifunza vitu vya kufanya endapo utachaguliwa kwenda kwenye TV, endapo utapata nafasi yoyote ile kwenye tamthilia yoyote ama filamu. Kutokana, ndio maana tulikuwa tunajifungia sehemu, tunapewa hivyo vitu na walimu wazoefu. Ndio maana msanii wote unamkuta wa zamani mwenye ana maadili ya kazi yake, kwamba kajifunza, ameelewa na nini anafanya. Sio sasa hivi mtu pengine ameamka tu asubuhi anataka kuwa mwigizaji, anakurupuka, anachukua simu, anajirekodi. Pengine anajirekodi anakatika katika. Wewe kafanya hiki. Sasa ile inakuwa sio maadili ya kisanaa, sio maadili ya Mtanzania. Unajua kila nchi na utaratibu wake na sheria zake. Tunaendesha vipi? Tunaendesha hivi, tunaendesha hivi kitu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba sasa hivi sasa wasanii wa sasa hivi mtu tu anaamka anataka kuwa msanii, ajue utaratibu, apiti kwenye makundi. Wasanii wa zamani walikuwa wanapitia kwenye makundi kujifunza. Sasa hivi mtu anakurupuka anataka kuwa msanii, Basi ili mradi tu achekeshe, apate pesa, ili mradi yeye aonekane. Ndio hivyo.
Unaweza kumtofautisha kwamba huyu msanii amepitia kwenye makundi viwe ambavyo utakuwa unamuona anavyofanya kazi, kwamba huyu amepitia kwenye makundi na huyu hajapitia kwenye makundi?
Sana na ukumbuke kwamba na mimi ni Mungu nilipata bahati ni kwenda Bagamoyo kupata elimu ya sanaa. Unajua kabisa huyu hapa anaigiza huyu kwa nguvu za upepo tu, anaigiza ile mradi tu anaenda tu, kwa sababu ana vitu misingi. Unajua tu, Bagamoyo tunaenda kupata misingi na elimu ya uigizaji. Unaona kabisa huyu anaigiza pengine anaigizia pengine urembo wake, wamemchagua casting pengine imechaguliwa kutokana na urembo wake, uzuri wake, ama kachaguliwa pengine ana shape fulani ambalo tukimweka kwenye movie yetu ama tamthilia yetu, huyu atanogesha watu, ili mradi tu kwamba haonekane, watu wapate kuingiza kipato. Lakini ukichunguza sana, tunaangalia sisi sanaa iliyopo ndani yako. Unajua kuigiza, unajua mifumo, unajua sheria za sanaa zote unazijua, ndio maana unaivishwa ili ukawe bidhaa inayouzika mbele ya machoni mwa watu. Sio kwamba unaigiza tu ili mradi unaigiza igiza. Tuko ndio maana nikwambia utofauti, nakwambia kabisa nikikaa nawe nakujua wewe hapa bla bla nyingi, unaigiza bla bla nyingi, hata nikikuja kukuambia sanaa ni nini utashindwa, utanikimbia. Kwa sababu wewe mtoto wa mjini atatafuta pesa tu. Lakini sisi tuliobahatika kwenda Bagamoyo tunajua, ndio maana mpaka leo hii tupo kwenye sanaa na tunafundisha vijana, tunaenda nao vijana kuwapa huu uzoefu ili wawe na wao kwenye uchezaji uliokamilika zaidi. Naam.
Okay, sawa. Lakini pia tunataka tufahamu kitu kikubwa ambacho Kiwewe hadi sasa hivi, je, kuna watu wengine ambao wamepita kwenye mikono ya Kiwewe ambao unajivunia kwamba mimi nimeenda shule, nimeenda Tasuba au sio Bagamoyo, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamepita mikononi mwangu?
Wasanii wengi ambao wameonekana na wengine bado hawajaonekana ambao bado wapo chini yangu, kama tunamzia msanii anaitwa Mlilo, yule ambaye sasa hivi ni mume wa Shamsa Ford. Yule Mlilo alipitia mikononi mwangu toka chini kabisa, toka anaanza chini, ni mikono yangu pale imehusika kumtengeneza, na kwa vile hata ukipata nafasi kwa kufanya mahojiano naye muulize tu swali hilo, mwalimu wako nani, atakwambia tu mwalimu wangu fulani amehusika kwenye kazi ya kumtengeneza Bwana Mlilo. Ndio maana unamuona kabisa uigizaji wake ambao wa kutisha sana, kwa sababu ana masomo, ana elimu na anaigiza kitu ambacho yeye anakijua. Albert, anaitwa Albert. Kwa hiyo ni msanii ambaye yeye kapita kwenye mikono yetu ya uigizaji.
Okay, sawa. Labda tufahamu changamoto ambazo umekutana nazo baada tu ya kupata jina la Kiwewe.
Changamoto ni nyingi. Changamoto unaweza ukajaza hata majaba, mapipa. Changamoto ni nyingi. Alafu changamoto ni zile zile tu za kisanaa. Kuna kukataliwa sometime, kuna kukataliwa. Unajua kwanza unapoanza mtu aamini talanta yako, aamini kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ile kukataliwa, kwamba wewe huwezi, jaribu tena baadaye. Unaambiwa so namba za simu tu tunapopiga kwenye mitandao unaambiwa jaribu tena baadaye usipompata mtu. Hata kwenye kuigiza nako tu unaambiwa tena jaribu baadaye, kwa sanaa yako bado ifanye zaidi ili uje na wewe kuwa kwenye kiwango kile ambacho kinatakiwa. Kwamba kukataliwa ndio hizo tunasema changamoto nyingi sana ambazo kwenye sanaa, yani huwezi kukwepa. Kama wewe unataka sanaa huwezi kukwepa kukataliwa, huwezi kuigiza, bado hujafikia viwango, bado hujakuwa wewe, bado kuwa star, bado tu anza kaa chini ujifunze sanaa utengenezwe. Oh, sometimes unalia machozi, unasema, mimi kweli nitaweza kuwa kama mtu fulani, mimi nitaweza. Lakini unaambiwa don't give up, usikate tamaa, wewe songa mbele, inuka. Hata kama ulianguka unatakiwa uinuke tena ili upambane. Usikate tamaa. Hata vijana ambao wananiangalia sasa hivi kwamba inatakiwa wao wasikate tamaa, waamke, wapambanie ndoto zao za kufika ambapo wao wanataka kufika. Sio akikatishwa tamaa. Manake kuna mambo mengi kwa watoto wa kike, kuambiwa bwana wewe unatakiwa kutoa kitu fulani, rushwa za ngono utoe mradi upate nafasi, sio ni nani, mambo kibao. Lakini wewe pambania ndoto yako, kama kitu unakipenda unakihitaji, basi kila kitu yani kinaweza kikawa sawa. Yani wewe usikate tamaa. Unaambiwa mchicha wenyewe wewe ni mbuyu, ulianza kama mchicha.
Ulianza mche ule mdogo, lakini sasa leo hii umekuwa mbuyu. Kwa hiyo wewe usiseme mimi nitafika nafasi zilizokuwa pengine nani Johari ama Mainda ama nani, utafika tu ukipambania ndoto zako. Ndifongete lambaki huko kaponyuku ndangastu kwa machale kumchesa. E bwana, Mchaga Kishumundu Kiwewe, Mchaga ambaye sina duka jijini Dar es Salaam. Ukiona duka limeandikwa Kiwewe, ogopa matapeli. Tena nakwambiaje, ogopa matapeli. Kiwewe ana duka. Unaweza kukuta duka limeandikwa Kiwewe tunauza sanda. Kimbia. Yesu wangu na Maria. I can't believe my nose. Shimbonishafu, nyuku yenda. Machale kunchesa. Ndio hivyo nimewaambia. Eti unakaa unanikatalia.
Hakuna duka la Kiwewe.
Yapo lakini sio Kiwewe. Manake tu unajua unapoandika jina Kiwewe mambo mengi sasa yanakuwa. Sasa ndio hivyo, kwa hiyo wawe makini sana. Hapa mjini ukimwona ngedele kafugwa. Chabule mjini hapa unaambiwa chabule mjini ni salamu tu. Kila kitu kinauzwa hadi majani ya ng'ombe yale. Unaambiwa hapo 3000 toa. Unakatiwa unaenda kulishia ng'ombe wako. Hapa mjini njoo na tabia akili hapa unazikuta hapa hapa tu. Au unaambiwa njoo na akili zako tabia utazikuta hapa hapa. Dar es Salaam boni hiya hiya. Of course.
Vijana wengi.
Vijana wengi sasa hivi wanasema wana elimu. Kuna hao wengine wanakwambia mimi IT, kasomea IT. Anajua kila kitu yani. Anajua kuifumua simu na kuifunga. Yani simu inafunguliwa inatolewa utumbo.
Hivi uliwahi kukosa mpenzi kutokana na jina lako? Naitwa Kiwewe.
Ya, wengi sana mtu anakukataa kwambia Kiwewe, yani Kiwewe yani. Unajua wengine sometimes unajua hawataki mastaa. Hawataki yani wanaume mastaa. Wengine wanapenda wanaume wa watu ambao wana majina wanapenda, lakini mtu anakwambia Kiwewe, sasa tuko unanichekesha. Utakuwa hiyo ndoa tunachekesha chekeshana tu, lakini ndio hivyo kwamba unakataliwa sometimes, kwani mimi ni nani?
Bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana kwa muda wako, mimi nawakaribisha sana waitafute sanaa inapopatikana na tusife moyo kwa wale ambao wasanii ambao wanataka kuingia kwetu sisi, kuja kwetu sisi, wasife moyo, wapambanie ndoto zao, wasikate tamaa. Yani hata kama ulianguka mara 10, amka, songa tena. Itafute fursa inapopatikana. Tumia kipaji chako. Kipaji ni mtaji, kipaji ni mtaji, ni maisha. Umeelewa? Sisi wengine hapa tunaishi kwa ajili ya sanaa, hatuna kazi yoyote hapa mjini, yani kama wazee wa tauni sisi yani, lakini tunaishi kwa ajili ya sanaa tu. Tunaishi, tunapendeza, yani kila kitu kwa ajili ya sanaa. Sanaa ni kazi, sanaa ni ajira. Wewe pambania ndoto zako, one day utakuja kuongea mengine kwenye familia. Watu tunaishi vizuri, tuna viwanja, tunajenga kwa ajili ya sanaa hii. Kuongea tu huku sometime kuongea. Sasa wewe usiongee bure bure. Unakuta sehemu watu wanapiga umbea, wewe unaenda kuongea. Kuongea ni pesa. Yani wewe ukiongea ni pesa. Umeelewa? Ni pesa. Ulaya huko unaambiwa watu wanatafuta jasho la binadamu kutengeneza perfume. Sasa wewe unatoka jasho unalaumu, jua kali bongo, jua kali. Yesu wangu na Maria, jasho linanunuliwa Ulaya huko. Jasho linatengenezwa perfume. Unaniangalia? Wewe unatoka jasho tu au jasho, jua kali. Sasa jua kali, jua kali filamu ya tamthilia. Unatoka jasho Yesu wangu na Maria. Eti najisikia harufu mbaya, harufu mbaya ni hela hiyo. Nenda China kauza harufu mbaya watu wapige hela.
Yes, bwana alikuwa bwana ndugu yetu bwana Kiwewe, au sio bwana? Yeah.